Gentlemen, hit them up with this one.
Michael Blackson, mwigizaji na mchekeshaji mwenye asili ya Marekani, Ghana pamoja na Liberia ambaye makazi yake ni nchini Marekani, na umaarufu wake amekuwa kivutio kikubwa sana kutokana na lifestyle yake, hasa kupenda watoto wa kike, yani kuhook up na urembo mbalimbali, na hiki ni kitu ambacho amekuwa mwazi sana, yani kuweka hadharani kwamba ana hook up na nani ama amewachanganya madem ndani ya muda mfupi, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kumpa kama ID hasa upande wa maisha yake kama mtu maarufu. And mchekeshaji huyu kwa sasa yupo penzini na mrembo ambaye ni modo anaitwa Rada. Wapo kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka miwili na nusu na huyu ni mchumba wake kabisa. Huenda siku za usoni wakafunga ndoa, lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi na kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchekeshaji huyu ni kuwa alipokuwa akifanyiwa interview to Trick with Rico hapa, akaweka wazi kwamba mchumba wake huyo yani Rada amekuwa akienjoy sana, yani akifurahia pale ambapo anamsikia mpenzi wake huyu mchekeshaji huyu Michael Blackson akimwambia kwamba amehook up na warembo mbalimbali ama akishuhudia akiwa anatembea kimapenzi na wanawake tofauti tofauti. Kupitia clip ama sauti ambayo nitakusikilizishia hapo, Michael Blackson akitolea ufafanuzi juu ya kile ambacho anakifurahia sana mpenzi wake ambaye kama nilivyokuambia amekwisha kudumu kwa takriban miaka miwili na nusu na ni mchumba wake kabisa. Blackson amesikika akisema kwamba mpenzi wake ni mtundu sana, na tangu mwanzo alipoanza tu mahusiano yao alikuwa akienjoy sana, yani mrembo huyo kumuona mpenzi wake Michael Blackson akiwa anatembea na wanawake wengine hakuwa na noma kabisa. And sometimes ambapo walikuwa pamoja ni baada ya kumaliza kufanya mapenzi, yani Michael Blackson pamoja na huyu Rada. Rada alikuwa akipenda sana kumsikia akisifiwa na Michael Blackson ya kwamba yeye ana vitu vyake special ukilinganisha na warembo mbalimbali ambao amekuwa akitembea nao, yani akikutana nao kimwili. So hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwa na reaction mbalimbali, kila mmoja akiwa na lako kila kusema, hasa kushangazwa na huyo modo aitwaye Rada. Yani inakuwaje unakuwa hauna wivu kwa mpenzi wako ama mchumba wako ambaye unampenda sana? Yani kwa nini umkubalie aweze kutembea na wanawake tofauti tofauti, tena sio mmoja, lakini sio hivyo tu, uenjoy kumsikia akitembea na wanawake wengine. Sasa nataka ushushe comment yako. Hiki ni kitu ambacho umewahi kukisikia, umewahi kuexperience mtu fulani akiwa kuonesha kutokuwa na noma pale ambapo mpenzi wake awe ni wa kiume ama kike akihusishwa na mahusiano na watu wengine, na ukaona penzi hilo limedumu, ama wewe imewahi kukukuta? Shusha comment yako Gibe Power, na kila kitu kiwe safi, utadhani Sufu ya Mwanza is me and mine Gen Man.
My girl is like, Rada is a freak. Okay? She, you know, the thing about it, she it's been, I mean, early in the relationship, she enjoyed watching me sleep with women.
Oh, great.
You know, she did. And in fact, I mean, when me and her having sex, you know what? When I tell her what I did with the last person.
Oh, okay.
So no, no.
Oh, so she's in a whole different ball game.